Leo watu wangu wa nguvu, it's your boy once again Murungah, na leo nimewafanyia follow up. Sijui kama mnakumbuka hii couple. Nimepata madia mingi sana pale Instagram, watu wananiambia nifanye follow up na hii couple, nione wanaendeleaje. So nimekuja nikapatana nao Jose na Cynthia, nataka tupige nao story tusikie kama bado wako pamoja ama waliseparate ama kunaendaje. Wacha tusikize tu kutoka kwao ndio tujue history yao. So Jose, uko aje?
Ah, mimi niko bie.
Uko bie?
Fine.
Ehe. Na wewe Cynthia?
Fine.
Uko poa? So wasa wameni DM sana pale Instagram wakiniuliza ati nifanye follow up nijue kutoka hiyo same time tulifanya loyalty test na nyinyi, wanataka kujua kulienda aje. So mnaweza tu ambia wasee kuliendaje after hiyo stuff after tume release huko. So unaweza tu ambia watu juu tuliona demo akiwa alikuwa amecheat, si ndio? So watu wakaona like ai, kwani after hapo nini ili happen? Juu uliachanisha tu demo au ukaenda. So unaona ni mimi nimefanya pia poa, nikasema wacha nikusearch nikutafute ndio tuone waambie wasee kuliendaje. So unaweza tu
Sasa kuambia wasee, ai mi by the ni ka story karefu. Unajua ni pali penye mpaka madhe yake alinipigia simu. Juu unajua nilienda nikamaliza kitu one week hivyo nikiwa tuna hizo hasira hasira. After a week, yeah. After a week mama yake akaanza simu, sijui anasikia ati mtoto wake kuna penye alikuwa, then sasa kasikia sasa hayuko hapo. Na alinitrick tu na kitu tu simple.
Okay. Okay, like tuseme hiyo siku after tumemwacha hapo alienda wapi? Wacha tuanze hapo ndio tuende tukisonga.
Aliniambia alikuwa kwa best yake. Na ni kweli ni kwa best yake.
So after So after hiyo wenye tulikuacha, huyo alikuachanisha hapo, nini ili happen, ulienda wapi na
Nilitoka, nikacall beshte yangu, nikamexplainia kenye kili happen, akaniambia niende nikae na yeye.
Ukaenda kwake. So ulikaa kwa beshte yako for how long?
Like one week, 2 weeks there.
One week. Eh? So okay, after hiyo one week tu, alafu nini ili happen? So ndio
Nilijaribu kumconvince, kumexplainia.
Ulijaribu convince Jose?
Yeah.
Ehe.
At last akanielewa na akaniforgive.
Na forgive.
Yeah.
Eh, Jose, nimeona wewe ni mtu kijana mzuri sana bana.
Ah, lakini hata kama nilimforgive na hiyo kitu ikapita.
Ulimforgive?
Juu mi hasira ndio mbaya. Hata mi unajua sasa nilifanya kitu yenye hata mi sikuamini.
Hasira.
Juu kuna venye nilikuwa nampenda pia bado nampenda.
So after amesema alikaa kwa beshte yake one week, eh?
Week.
So hiyo week ulifanya any follow up kumjua ako wapi ama umesema si mama yake alikupigia simu?
Mi by the hiyo kitu ilikuwa imenitoka kwa kichwa. Lakini venye
Yaani alikuwa ametoka kwa kichwa?
si hivyo. Hiyo yani tuseme mambo ya kumfuatilia nini, ya, hata hivyo tu alikuwa ametoka kwa kichwa. Lakini saa venye tena mama yake nini nikajua kumbe hii kitu ni serious.
So mama yake alikupigia simu?
Hey, hata zikuwa zinaisha.
Eh.
Ya kwanza apiga nikamdanganya, nimemwacha kwa nyumba, mimi niko kwa mashughuli kwa job pale.
Eh.
Kamwambia time nyingine nitamfuatilia tu nimpatie simu ongee naye. Kumbe mimi sikuwa najua kumbe hiyo story venye sasa inaenda enda. Sasa wacha sasa nipelekeshwe. Ilibidi nitafute
Umtafute.
hapa kwa hapa.
So after umemtafuta ukampigia simu ndio ama ulimpigia simu ama?
Ah, nilimpigia simu kanielezea penye yako. Hata mimi mwenyewe by then mimi nilimwendea mpaka hapo.
Oh. So wewe venye ulipata tu simu ya Jose, wewe ulisikia aje ama ulifeel aje unaona?
Nikamwambia sijui hata nitasemaje, nilifurahia.
Ulifurahia? Ehe. Kwa furahia tu yani mrudiane.
Kabisa.
Ulikuwa unataka tu mrudiane kabisa.
I regret kenye nilifanya na siwezi rudia tena.
Eh. Uweze rudia tena. So Jose ulimforgive na roho moja.
Ah, mimi hata sijui hiyo story tunarudia nini. Mimi nishasamea.
Ulishamsamehe? Eh, so kabisa kabisa.
Kabisa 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 juu ama si kabisa hatungekuwa na yeye sahi.
So amngekuwa na yeye.
Tuko na yeye.
Eh. So tu ndio mafano yenyewe wajue kama mliko bado mmerudiana mko pamoja. Unaweza tu ambia mafano wenye wana cheat hapo nje, unaweza waambia nini?
Ah, hii mambo ya
Wale yani couples wenye wana cheat hapo nje.
unajua
Unajua watu wengi sana wana cheat by the way.
ni wengi juu by the hata mimi nilikuwa naamini ati huyu ni wangu peke yangu.
Eh.
Mpaka yani ile kuamini kabisa siku unaona ati, lakini vitu kama Instagram kitu yenye mimi hata mimi mwenyewe sijai kuwa interested kwa hiyo.
Eh. Eh. Yaani hauku expect akucheat na Instagram.
Imagine.
Na sasa
Ah, lakini sasa By the way, hii mambo ya kuchitiana acha tu iishe.
Ishe tu, si ndio?
Ishe kuna
Watu wase wakuwe loyal, wase wakuwe loyal, si ndio?
hata si hivyo, kuna wengine wanaweza madana, kuna wengine wanauana bana. Hii kitu.
Yaani love inaenda to that extent watu ni
Haya, hii kitu by the way, mambo ya kucheat hiyo sasa sijui, lakini mlifanya poa.
Tulifanya poa.
Mlifanya poa, mtu nikajua chenye juu. Ama ingekuwa still bado sasa ingekuwa kwa giza bado.
Okay, sasa juu wewe huku hatukupata kama umecheat kwa message, kwa nini WhatsApp, ukacheat Instagram. Kwa nini ulicheat Instagram? Ni nini yani ulikuwa unajaribu kuhide?
Unajua Instagram angeweza kujua haraka.
Angeweza kujua haraka.
Na ya pili, Instagram unajua ni wale wasee wenye wanakuspoil. Si kama WhatsApp au kabisa.
Wase wase wa form. Oh, wase wa form. Oh, lakini hope hautarudia kitu kama hiyo tena.
Ah, siwezi.
Okay, sawa. So tu kama tu mnaweza tu kuja tu hapa, songa tu karibu hivi. Tu face tu hiyo kamera, tuambie tu wasee tu, mnaweza ambia wasee nini tu wasee huku nje. Wasee wenye wako kwa relationship, ma couple, mnaweza ambia nini?
Kitu naweza waambia, wakae tu faithful to each other, waache kucheat.
Waache tu kucheat.
Yeah.
Na wewe bro?
Venye amewaambia, hiyo ndio point.
Venye amewambia na unakaa msanii msanii hivi, kwani wanaweza kupata wapi kama uko na maybe uko na handle, unaweza waniambia kupata sijui wapi?
Venye amesema. Niko nayo lakini bado sijaanza sijazifungua, ngoja time ikifika tu bado.
Time ikifika.
Ikifika pia nitakuja tu bado nitawatafuta.
Oh. Eh. Oh.
Unajua hii bado hata si nimepata namba yako venye tulikuwa ulinipigia kwanza ndio tukaongea ukaniuliza kama tunaweza patikana. Sasa ndio tukaongea ongea. Bado tutaongea tu na nyinyi.
Oh. By the way, nimekutafuta sana ndio nikuje tufanyie follow up. Kwanza simu yako ilikuwanga mteja.
Aya.
But at least nimewashukuru sana mmetokea. At least mafani pia wanajua venye mnaendelea.
Hata mambo ya simu siku hizi by the way, simu tu ni ya kazi kidogo tu, shughuli za kazi.
Shughuli za kazi, si ndio?
Juu kama damu yake hana.
Haina. By the way na simu yako iko wapi?
Alichukua.
Ulimnyang'anya simu.
Ah, of course. Hiyo ndio niliona iko na maneno yote.
Sasa ulimnyang'anya, sasa yeye ako tu analog. Ah.
Tunatumia hii moja.
Mnatumia simu moja.
Tunatumia hii moja.
We, enyewe hapo.
Si masharti, ni hivyo tu. Hii ni yangu na ni yake.
So na watu wake wakitaka kumtafuta wanapiga hapo then unampea.
Wanitafute. Wakinitafuta, wamemtafuta. Yote tu ni same. Pia hata unaweza nipata saa zingine ni yako nayo, anaishi nayo. Saa zingine niko kwa job.
Oh.
Unajua pia hata nikiwa kwa job si lazima niende na phone. Yeah, kitu kaa hiyo.
Okay, sawa sawa sawa. Nimeshukuru sana kwa host, nimeshukuru kuwa na nyinyi. Na manze tu wase wenye wana watch. Make sure mna subscribe, mna subscribe, mna subscribe. So umesikia hawa sasa venye wako loyal sasa hivi.
Ay, by the way, wa support pia, wa subscribe.
Maybe make sure mtu support na tutashukuru sana.
Na utoe kitu.
Na tutoe kitu.
Utoe kitu. Utoe kitu ya macho bana, mlitupiganisha.
Tutoe kitu. Tuchote. Ambia boy wako kitu.
Kitu mimi nataka kumwambia, nashukuru kwa kuniforgive. I'm so happy about it.
Unaona nakushukuru sana venye ulimsamehe.
Was so happy. Hiyo ni kawaida by the way. Kwa life lazima uforgiviane.
Lazima lazima kabisa.
Lazima, lazima. Na mimi pia niko happy kuwa na yeye.
Kwa hapo kuwa naye. Okay, asante sana na washukuru. Nimefurahia kuwa na nyinyi. So mimi nawatakia tu kila laheri, kila kwa kila kitu yenu.
Sasa kwa hivyo sisi tunaweza enda.
Mnaweza hagiana tu alafu muende.
Hagiana.
Naweza tu hagiana alafu
Tena nimeishi kumshika tukiwa na yeye kwa bed, wapi? Bado mnataka tu nimshike?
hapana tu ndio.
Kwa hadharani ndio sasa tuaprovie.
Ndio hiyo sasa. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Sawa sawa.
Sawa. Asanteni sana fans. Make sure mna subscribe. Asante sana for your support. Make sure mna sub, mna subscribe, mna subscribe. Mazee nikiangalia masub nafanya sisilale, lakini nawashukuru sana sana sana.